Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ya'lamu sirra wa akhfa wa ilayhi muntaha kulli shakwa walladhi qaddara fahada wa akhraja almar'a. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu alhamdu fil akhirati wal ula. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu dha alkhashyati alkubra wash-shafa'ati al'uzma, sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ulil makarimi wan nuha. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukiwa tumekutana tena baada ya majumaa kadhaa, lengo ni kukumbushana na kuelekezana katika njia ya haki, njia ya sawa, njia anayoridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika unwani ya khutba ama maudhui ambayo nimekusudia kukumbushana, unwani yake inasema ladhatul ibada, ladha ama utamu wa ibada. Katika maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kila kitu kina ladha ama utamu. Ukiangalia katika vyakula alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili yetu, utakuta ni vyakula tofauti tofauti na vina ladha tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ujuzi wake na uhodari wake wa kuumba ameumba namna hiyo, kila kitu kina ladha yake, bali mara nyingine utakuta kitu ni hicho hicho, kama ni chungwa ni hilo hilo chungwa, kama ni embe ni hilo hilo embe, lakini utakuta embe la Kitui ladha yake ni tofauti na embe la Mombasa, la Mombasa ni tofauti na embe la Lamu. Kila mji embe ni hilo hilo na limemeshezwa kwa maji hayo hayo, lakini akajalia Mwenyezi Mungu likawa na ladha tofauti tofauti. Ukiangalia vyakula vingine navyo hali kadhalika. Tuchukue mfano wa muhogo. Muhogo wa Kitui ni tofauti na muhogo wa Mombasa, ni tofauti na muhogo wa Lamu na muhogo wa sehemu nyingine. Haya ni maumbile yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anasema Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an Al-Karim, wa fil ardi qita'un mutajawirat, katika ardhi kuna sehemu zinazotofautiana na zinazokaribiana, nyingine zikawa ni nzuri, nyingine zikawa si nzuri. Katika ardhi hizi kuna mabustani. Mabustani yale ndani yake muna mimea tofauti tofauti, kuna mizabibu, kuna miembe kama nilivyosema, kuna michungwa alivyotaja Mwenyezi Mungu, wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun wa sinwanun wa ghairu sinwan, sinwan wa ghairu sinwan, yani mimea ambayo inatofautiana tofautiana, lakini yote iko ndani ya ardhi. Ardhi ni hiyo hiyo moja, lakini asema Mwenyezi Mungu yuska bima'in wahidin, yote hivyo vinapata maji sampuli moja. Wanufadhilu ba'daha ala ba'dhin fil ukuli, lakini tukatofautisha na kufadhilisha baadhi ya sehemu nyingine kutokamana na sehemu nyingine, kama vile nilivyotangulia kusema, embe la Kitui Ladha yake ni tofauti na embe la Lamu, ni tofauti nalo vile vile la Lamu na embe la Mombasa, na sehemu tofauti tofauti inatofautiana. Yote hayo ni katika maumbile yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha uhodari wake katika uumbaji. Hakuna mwingine anaweza kumfikia Mola Subhanahu wa Ta'ala, yupo peke yake katika uumbaji wake. Sasa kama ambavyo vyakula Mwenyezi Mungu amevijalia ladha inayotofautiana, vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ladha katika ibada, akajalia ladha katika maasiya. Kwenye taa kuna ladha na kwenye maasia kuna ladha. Lakini wanadamu sasa wanatofautiana katika vile vitu ambavyo wanavifurahia, ambavyo vinawapatia hamu na raha na ladha. Kuna wale ambao furaha yao na utamu wao ni katika maasia. Anapofanya maasia pale anajikuta ndiyo amefaulu, yupo katika furaha ya hali ya juu. Lakini unapompeleka katika taa ama katika ibada, hana furaha katika moyo wake wakati anatenda jambo zuri, jambo la kheri, jambo la ibada. Na mwingine naye unapompeleka katika maasia huwa hana raha, hata kama atalifanya jambo lile la maasia atalifanya, lakini akiwa hana raha, moyo wake hauna furaha, haridhiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ametenda jambo la maasia. Furaha yake ni anapojikuta katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika ibada pia kuna ladha, lakini ladha hizi katika ile ladha ambayo itamfanya mwanadamu aweze kutukuka hapa ulimwenguni na aweze kufaulu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni ladhatul ibada, ladha ya ibada. Hii ndiyo ladha mwanadamu anapoipata ataishi vyema katika ulimwengu, ataishi vizuri bila tatizo, na kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile atakuwa katika furaha, kwa sababu atalipwa malipo mema kwa sababu ya mema aliyoyafanya alipokuwa katika ulimwengu. Ama ladha ya maasia mtu ataifurahikia atakayeifurahikia hapa ulimwenguni, lakini kuondoka kwake ataondoka akiwa hana furaha na hakuwa na furaha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye hakukuwa na furaha wakati wa kuondoka kwake, na Mwenyezi Mungu pia naye hakukuwa na furaha na yeye wakati wa kuondoka kwake, mpaka kesho atakapokutana na Mola wake. Ladhatul ibada peke yake ndiyo ladhatul hakikia, ladha ya uhakika ambayo mtu anapoipata huyo atakuwa amenali saada, atakuwa amefaulu fi dunya wal akhirah, amefaulu hapo ulimwenguni na amefaulu kesho akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, endapo ataipata ladha ya ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim anasema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, yeyote mwenye kufanya mazuri, mwenye kufanya mema, awe mwanamke awe mwanamume, wa huwa mu'min, akiwa yeye anayafanya hayo mazuri ama mema, akiwa ni mu'min, amemwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala. Asema Mwenyezi Mungu akitoa hakikisho, asema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, huyo mwenye kuyafanya hayo akiwa yeye ni muumini, basi tuna hakika sisi kwamba tutampa maisha mazuri ulimwenguni. Atakuwa na maisha mazuri hapa ulimwenguni kwa sababu ya mema aliyoyatanguliza kuyafanya ama anayoyafanya.
Kisha si tu kwamba atakuwa na mazuri hapo ulimwenguni iwe imeishia hapo, la. Mwenyezi Mungu anasema wala najziyanahum ajrahum ahsana ma kanu ya'malun, kisha kesho akhira tutawalipa malipo yao mazuri vile vile. Ameishi vizuri, maisha mazuri, na kesho akhira Mwenyezi Mungu anasema tutampa malipo mazuri kwa sababu ya yale mazuri yake aliyokuwa akiyafanya alipokuwa katika ulimwengu. Sasa huyu ni yule ambaye ameishi vyema akiwa anatekeleza maamrisho ya Mola wake na akijiepusha na makatazo ya Mola wake. Mwenyezi Mungu amempa maisha mazuri, maisha mazuri, na kesho akhera vile vile Mwenyezi Mungu amlipe malipo ambayo ni mazuri. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Tirmidhi, hadithi aliyosimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amesema, yabna Adam, ewe mwana Adam, tafarragh liibadati, jitolee kiuhakika kufanya ibada zangu, jitolee kufanya ibada zangu kisawasawa. Amla sadraka ghinan, nitajaza kwenye kifua chako kutosheka ama utajiri, nitakujaza utajiri katika moyo wako. Wa asudu fakrak, na nitafunga, nitazuilia, nitaondoa ufukara wako, wewe hutofukarika. Lakini kwanza fanya nini? Tekeleza ibada zangu kisawasawa, mimi nitajaza utajiri kwenye moyo wako. Pili, nitaondoa ufukara wako, nitauondoa, wewe utaishi ukiwa ni tajiri, hutokufukarika. Wa illa tafal, asema Mwenyezi Mungu, ikiwa hutofanya hivyo, asema malatu yadaika shughlan wala asuddu faqrak, mimi nitakujazia shughuli kwenye mikono yako, nitakujaza mambo mengi, utakuwa na shughuli nyingi wewe katika uhai wako, na ufukara wako utabakia pale pale, sitouondoa. Ufukara wako sitouondoa, utabakia na shughuli tu, kila kukicha wewe ni mtu wa shughuli tu, kama vile sisi namna tulivyo sisi, kila kukicha ni watu wa shughuli, lakini ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haijatushughulisha kama namna tunavyoshughulika na dunia. Namna tunavyohangaika kutafuta dunia sivyo namna tunavyohangaika kwa ajili ya akhira yetu. Tumeona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutunufaisha, hawezi kutusaidia, hawezi kutupa utajiri, lakini mpaka tujishughulikie sisi wenyewe ndio tuweze kutosheka na kupata kile tunachotaka. Alhamdulillah, tunashughulika mashallah, tunashughulika vizuri sana, na hili halina shaka kwa kila mmoja. Lakini mbona ufukara haujaondoka? Mbona hatujatosheka na kadri tunavyoshughulika? Ni kwamba tunamkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi tushughulike na ibada yake. Mambo ya riziki yako mikononi mwake na yeye ndiye mwenye kutoa, lakini sisi tumekuja kuona kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kututosheleza ikiwa hatutokwenda mbio. Sasa na Mwenyezi Mungu naye anatuonyesha kwamba nendeni mbio, lakini hali itakuwa tu ni ile ile, hakutokuwa na mabadiliko. Leo kuna watu hata Jumaa hawaswali kwa sababu wako katika biashara. Aona kufunga biashara yake atafukarika, atakosa, wacha akae pale aswali dhuhuri, ama pengine pia hiyo dhuhuri asiswali, akiwa tu kwenye biashara yake. Lakini je, mbona bado ni fukara wewe?
Mbona bado hujatajirika? Mbona bado hujatosheka? Kuna mahala tunakosea, na tunapokosea ni hapa tu, kumkosoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno yake kwamba yeye hawezi kututajirisha ikiwa sisi hatutohangaika, hatutojishughulikia, basi yeye Mwenyezi Mungu hatoshi. Kwa hivyo yeyote mwenye kufanya mazuri hapa ulimwenguni ataondoka katika hali nzuri, hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa radhi naye, na kesho akhera Mwenyezi Mungu atakwenda kumlipa mazuri kwa sababu ya yale mazuri yake aliyoyafanya alipokuwa katika ulimwengu. Sasa swali ambalo kila mmoja wetu anafaa kujiuliza, tufanya ibadati tofauti tofauti. Mwenye uwezo anakwenda haji, anatoa sadaka, ikija Ramadhani tunafunga, Qur'ani tunasoma, kuswali tunaswali, lakini mbona hatujapata ladha ya ibada? Mbona hatujaipata hii ladha ya ibada? Sio kila mtu ambaye anaweza kuipata ladha ya ibada, ila anayetaka ladha ya ibada mpaka akamilishe baadhi ya mambo katika ibada zake anazozifanya. Ikiwa atayatekeleza kwa namna inavyotakikana, basi ibada atakayoifanya itampa ladha katika moyo wake, atapata sakina, atapata utulivu katika moyo wake kwa sababu ya kutenda yale mazuri aliyoyatenda. Ikiwa yatakamilika baadhi ya mambo fulani. Lakini ikiwa ibada mtu ataifanya pasi na kutekeleza haya mambo ambayo tunataka kuyaeleza yenye kusababisha mtu kupata ladha ya ibada, basi atakuwa ni mwenye kufanya ibada, lakini hawezi kupata ule utamu ama ladha ya ibada anayoifanya. Kwa hivyo sio kila mtu ambaye anaweza kupata ladha ya ibada. Anaweza kupata ladha ya ibada mtu ambaye kwanza katika ibada yake ama ibada zake atakazozifanya zitafungamana na mambo haya. Kwanza, ayuadiha, atekeleze ibada zake radhian, akiwa radhi, moyo wake ukiwa umeridhika wakati wa kufanya ibada zile. Kisha raghiban, awe na pupa ya kufanya zile ibada anazozifanya. Kisha mukhtaran, awe anafanya kwa khiari ya moyo wake, na awe muhibban, anaifanya ama anafanya ibada zile akiwa moyo umependa. Ikiwa haya yatakamilika kwa mtu wakati anapofanya ibada zake, basi zile ibada moja kwa moja zitamnufaisha na zitampatia ladha, utamu. Na tukisema utamu wa ibada ni kitu ambacho kila mmoja wetu anafaa kukikimbilia na kuking'ang'ania, kwa sababu utakapojaliwa kupata ladha ya ibada, wewe kama Waswahili wanavyosema, we tandika ulale. Ukijaliwa kupata ladha ya ibada, tandika ulale, kwa sababu utakuwa umepata kitu ambacho ni muhimu, kitu ambacho ni ahamu. Wewe hutotatizika katika maisha yako, kwa sababu hutokuwa na uzito wa aina yoyote katika kufanya ibada ya aina yoyote. Ukipata ladha ya ibada, wewe utakuwa huna uzito wa kufanya ibada ya aina yoyote kwa wakati wowote, kwa namna yoyote ile. Kila ibada kwako itakuwa ni nyepesi, itakuwa ni rahisi, kama utajaliwa kupata ladha ya ibada. Kwa hivyo mtu aitekeleze ibada akiwa kwanza Moyo wake umeridhia kuitekeleza ibada ile. Sasa tujiulize sisi, ibada tunazozifanya twazifanya mioyo yetu ikiwa imeridhika? Ikiwa twazifanya hali ya kuwa mioyo yetu imeridhika, basi tuna sababu ya kujivunia kwamba tutapata ladha ya ibada. La pili, ikiwa tunazifanya tukiwa tuna pupa ya kuzitekeleza ibada kama zile, yaani kwa kujitolea, basi tutakuwa tuna sababu ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu atatujalia kutupatia ladha ya ibada. Na ikiwa tutazifanya mioyo yetu ikiwa, yani tukiwa hatukulazimishwa, twafanya kwa hiari yetu na tukiwa tunazipenda. Bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu mwenyewe anaifahamu vyema nafsi yake. Wakati tunatekeleza ibada, mioyo yetu iko vipi katika kuitekeleza ibada hiyo? Twapenda, twaridhia, tuna hamu ya kuifanya ile jambo? Kila mmoja mwenyewe anaijua nafsi yake. Ili tuipate ladha ya ibada, lazima haya yawepo. Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi aliyopokea Imamu Muslim, hadithi ambayo amesimulia Ibn Abbas radhiallahu anhuma, asema Ibn Abbas, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, dhaqa ta'amul iman, ameonja utamu wa imani. Man radhiya billahi rabba, yule atakayeridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mola, atakayeridhia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mola muumbaji, huyo amepata utamu wa imani. Kisha wa bilislami dina, na atakayeridhia kwamba Uislamu ndiyo dini ya haki, ndiyo dini ya sawa, huyo atakuwa ameonja utamu wa imani. Wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula, na kwa yule ambaye ameridhia Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye mtumi wa mwisho na ni mtumi aliyetumilizwa kwa haki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo atakuwa ameonja utamu wa imani. Dhaqa ta'amul iman, ameonja utamu wa imani. Man radhiya billahi rabba, yule aliyeridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mola. Je, mimi na wewe tumeridhia kiuhakika kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Mola muumbaji anayestahili kuabudiwa? Ikiwa tumeridhia kwa uhakika, kila mmoja anayakini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Mola, basi wewe utakuwa ushaonja utamu wa imani. Na ikiwa umeridhia kwamba Uislamu ndiyo dini, hakuna dini nyingine ya haki ila ni dini ya Uislamu, basi utakuwa umeonja utamu wa imani. Sasa je, tumeridhia sisi kwamba Uislamu ndiyo dini? Tuko katika dini ya Uislamu tukiwa radhi, tumeridhia? Wengi wetu tumezaliwa tu katika Uislamu, huu ndio ukweli. Wengi wetu tumezaliwa tu katika Uislamu, hatuna khiari, lakini twajuta kuzaliwa katika Uislamu. Lau tungekuwa tumezaliwa nje ya Uislamu, wala tusingeingia katika Uislamu. Huo ni ukweli. Ikiwa hatujuti kuzaliwa katika Uislamu, twafurahia kuwa ndani ya Uislamu. Leo ni Jumaa, angalia msikiti namna ulivyo. Wako wapi Waislamu? Msikiti uko katikati ya mji wa Waislamu, lakini kila Muislamu ana shughuli yake. Hivi twasema hivi kweli, tungelikuwa tumezaliwa nje ya Uislamu tungeingia katika Uislamu? Wallahi tusingeingia, tusingeingia.
Kwa hivyo tuko katika Uislamu by mistake, lakini sio kwa ridhaa yetu. Kama tuko kwa ridhaa yetu, wallahi msikiti ungekuwa mdogo. Misikiti yote katika ulimwengu ingekuwa midogo, si huu tu, misikiti yote ingekuwa midogo lau kweli tungelikuwa tumezaliwa katika Uislamu na tunaridhia na tunapenda Uislamu, misikiti yote ingekuwa midogo. Lakini kwa sababu tumezaliwa katika Uislamu si kwa ridhaa yetu, si kwa kupenda kwetu, ndiyo hali hizi. Sasa tutapata vipi utamu wa imani, utamu wa ibada, ikiwa tuko katika Uislamu kimakosa, sio kwa ridhaa yetu? Utapata vipi utamu wa ibada? Utakuja hapa uwe ni practice tu unafanya, lakini hakuna lolote unalopata, kwa sababu moyoni mwako una imani kwamba hii siyo dini, mimi niko tu, niko katika Uislamu, niko tu, lakini sio ridhaa yako. Sasa ili tuipate ladha ya ibada, lazima turidhie kwamba dini ya Uislamu ndiyo dini ya haki, ndiyo dini ya sawa. Sasa kama wewe utakuja kuswali lakini moyoni mwako una dukuduku kwamba Uislamu basi tu mimi wacha tu, utapata nini katika ibada zako? Eka kando kupata ladha ya ibada unayoifanya, hata thawabu utakosa. Kwa hivyo lazima turidhie kwamba tuko katika Uislamu ndiyo dini ya sawa, na turidhie vile vile kwamba Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ndiye mtume wa mwisho na ndiye mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumilizwa kwetu sisi. Tukiridhia juu ya haya mambo matatu, tumridhie Mwenyezi Mungu, turidhike na Uislamu na tumridhie Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ibada zako utakazozifanya zitakupatia ladha na utamu katika moyo wako. Lakini kama tutazifanya tu ndivyo sivyo, kukosa budi, hatuwezi kupata utamu, ladha ya ibada tunazozifanya. Katika hadithi nyingine, hadithi ambayo ameisimulia al-Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, hadithi aliyopokea al-Imamu Bukhari na Imamu Muslim, hadithi ambayo ameisimulia Anas bin Malik, asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu mwenye kuwa nayo mambo hayo matatu, huyo atakuwa amepata ladha, utamu wa imani. Jambo la mwanzo akasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, awe Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapendeza zaidi kwake yeye kuliko watu wengine, kuliko mtu yeyote. Mapenzi yake kwa Mwenyezi Mungu na mtume yawe yako mbele, ni makubwa zaidi kuliko mapenzi ya vitu vingine ama watu wengine. Sasa mimi na wewe, ikiwa mapenzi yetu ya kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake ni makubwa zaidi kuliko mapenzi yetu kwa vitu vingine ama kwa watu wengine, basi hapo tutakuwa tumeupata utamu wa imani. Kama tutampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake zaidi ya mtu mwingine, hili nalo pia kwetu ni nadra kulipata. Tunapenda mume atampenda mke wake na watoto wake zaidi ya kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, na mke naye atampenda zaidi mumewe na watoto wake zaidi ya kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa hili kwa sababu limekosekana katika nafsi zetu, hatuwezi kupata ladha ya imani ama ladha zile ibada tunazozifanya mpaka tumpende Mwenyezi Mungu na mtume wake zaidi ya mtu mwingine. Jambo la pili akasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, wa yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Pili, ampende ndugu yake ama mwenzake ama mtu mwingine yoyote yule, ampende zaidi Na awe atampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio ampende kwa sababu eti huyu ni jamaa yangu, huyu ni ndugu yangu, tulizaliwa pamoja, lau si yeye, lau mimi sikutoka yeye asingetoka, ama lau yeye hakutoka mimi nisingetoka. Kwani wewe ukadiria Mwenyezi Mungu hawezi kukutoa wewe mpaka akutoe yeye, ama hawezi kukutoa yeye mpaka akutoe wewe? Mwenyezi Mungu ana uwezo wake na anaweza. Sasa usimpende mtu kwa sababu eti ni ndugu yako, umezaliwa na yeye pamoja, ama mnafanya biashara pamoja. La, umpende mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamujuani, ama hata kama mnajuana, lakini mapenzi yenu yawe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yasiwe ni kwa ajili ya kitu fulani. Sasa ikiwa utampenda ndugu yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hiyo ni sababu ya wewe kupata utamu ama ladha ya ibada utakazozifanya. Lakini kama tutapendana kwa sababu ya vitu, sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi tukapata ladha, utamu wa ibada. Hatuwezi, mpaka tupendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukipendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tutapata ladha na utamu wa ibada. La tatu akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da an ankadhahu Allahu minhu, achukie kurudi katika ukafiri, kurudi katika maasi, kurudi katika maovu, kama vile wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuokoa, amemuondoa katika ukafiri, amemuondoa katika maasi, amemuondoa katika maovu, basi afurahikie yeye kuondokewa na yale maovu ama na ule ukafiri. Achukie kama ambavyo atachukia an yukdhafa fi nar, kama vile ambavyo yeye anachukia kuingia katika moto. Sote kila mmoja anachukia kuingizwa katika moto wa Jahannam. Lakini je, tunavyochukia kuingizwa katika moto wa Jahannam ndivyo tunavyochukia yale maovu? Ndivyo tunavyochukia ukafiri? La, maovu tunayafanya. Sasa vipi utakuwa wewe unachukia kuingia katika moto wakati wewe maovu ndio unafanya? Maovu ndio yanakupeleka kuingia katika moto na ndio unayoyafanya, alafu utadai kwamba wewe unachukia kuingia katika moto. Lau kweli unachukia kuingia katika moto, usingekaribia yale ambayo yatakufanya wewe uingie katika moto. Sasa sababu hizi, hadithi hizi mbili tu, lakini tukiziangalia na tukipima na nafsi zetu tutakuta kwamba tuko tofauti ama tuko mbali sana na sababu hizi ambazo zitatufanya sisi tuweze kupata utamu wa ibada. Tuna tofauti kubwa. Kila mmoja mwenyewe anaijua nafsi yake. Katika haya tuliyozungumza, kila mmoja anaijua nafsi yake namna ilivyo, ukaribu wake na umbali wake, yeye mwenyewe anajua. Sasa hii ni sababu ya mwanzo. Jambo la pili, japokuwa wakati umesonga sana, ni almudawamatu wasabr, ni mtu kudumu katika yale mema anayoyafanya ama katika zile ibada, na asubiri katika zile ibada, adumu kuzitekeleza na asubiri. Ikiwa atadumu katika ibada, sio kusali Juma mpaka Ijumaa utakupata ladha ya ibada, sio usali Ramadhani mpaka Ramadhani utakupata ladha ya ibada, sio usali Idi mpaka Idi utakupata ladha ya ibada. Haiwezekani. Ni udumu na usubiri na ile shida na dhiki ya ile ibada. Hapo ndipo ataweza mtu kupata utamu wa ile ibada, kwa sababu atapata utulivu, atazoea kwanza kuyafanya yale mema, kisha kwa sababu amezoea kufanya yale mema, ule uzoefu wake, kuzoea kwake kutampa utulivu katika moyo wake, atatulia, na kule kutulia kwake katika ile ibada, basi hapo ndio atakuwa ameshapata utamu wa ile ibada. Mwenyezi Mungu anatuambia, walladhina jahadu fina lanahdiyanahum subulana, Wale ambao watafanya jitihada, bidii, juhudi katika mambo yetu, na sisi tutafanya nini? Tutawaongoza katika njia zetu za kheri. Sasa kama hatuna juhudi yoyote, Mwenyezi Mungu na yeye hawezi kufanya juhudi yake kutuongoza katika mambo yake ya kheri mpaka kwanza tujitolee na tusubiri, tufanye bidii katika yale mambo ya kheri, ndio hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atatuongoza na kutuelekeza. Mambo ni mengi, lakini wakati umesonga. Tuombe Mungu atujalie inshallah, wiki inayokuja tutaeleza ama tutaendelea kuyaeleza, na pia tueleze kwa nini sisi hatupati hii ladhatul ibada, kwa sababu wako watu ambao wameyafanya haya na Mwenyezi Mungu akawajalia ladha, utamu wa ibada, na mifano iko. Inshallah tutakuja kuyazungumza wiki inayokuja, Mwenyezi Mungu atufikishe inshallah. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.